Wateuliwa wanaitwa majina na kutambulishwa hadharani. Kwa hiyo lazima watambulikane kwamba hawa hata wakipita huko njiani ni waseja, ili hata mtu akijiingiza ajue kwamba amejiingiza kwa mseja. Basi ninamwalika mkurugenzi wa miito ili aweze kuwaita hawa mafrateli watatu ambao wataingia katika hali ya useja na kula viapo vya daraja takatifu, ulinzi wa mtoto na watu wasiojiweza, pamoja na kukiri imani. Karibu mkurugenzi wa miito.
Frateli Alfred Mjacha. Nipo. Frateli Raymond Shao. Nipo. Frateli Titus Mshana. Nipo.
Ndugu zangu, kwa hiari yenu mnataka kupokea daraja la ushemasi, mtatekeleza huduma hii mkiwa katika hali ya useja. Hiyo ni ishara ya mwamko wa kupenda kazi ya kichungaji. Pia ni njia ya pekee ya kuzaa matunda mengi ya fadhila duniani. Mmevutwa na mapendo yenu ya kweli kwa Kristo Bwana wetu, na kujitolea kabisa kuishi katika hali hiyo. Jiwekeni tena wakfu kwa Kristo na kwa namna iliyo bora kabisa. Kwa hiyo mtaweza kuungana naye kwa moyo usiogawanyika. Mtaweza kumtumikia Mungu na wanadamu kwa uhuru zaidi na kuwashurukia zaidi watu wapate uzima mpya wa mbinguni. Kwa sababu hiyo, kwa mwenendo wenu na maisha yenu mtakuwa mfano wa ndugu zenu kwamba yapasa kupenda Mungu kuliko chochote, na ndiye tunayemtumikia katika watu wote. Kwa hiyo nawaulizeni mbele ya Mungu na mbele ya kanisa, je, mwataka kutunza daima useja kwa ajili ya ufalme wa mbinguni katika utumishi wa Mungu na wa watu, na kwamba hiyo iwe ishara ya mioyo yenu kujitolea kwa Kristo Bwana wetu? Bwana awajalie mdumu katika hiyo nia yenu takatifu.
Basi tuwashangilie kwa kukubali viapo hivyo vya kuishi kama waseja.